Hivi tunaweza enda si wote?
Yeah. Ona rais mmoja mmoja.
Hii bridge ina connect village ya Nyakumbati na Msalaba na inatumika na watu wetu. Wanafunzi wanatumia hii bridge kwenda shule, kina mama wanatumia hii bridge kuleta chai hapa kwa Tea Buying Center, na imekuwa kero kubwa sana kwao kwa miaka mingi. Kama county tumekuwa na challenge ya finances. Shida ingine ambayo tumekuwa nayo, mimi kama MCA sina pesa ambayo naweza weka directly isaidie in cases of emergency kama hizi, kama hii ambayo tuko nayo hapa. But tulikuwa tumeweka plan ya kuweka pesa, though hatujafika kwa the budget making process, ndio sababu tunashukuru sana presence ya Eric Omondi na wahisani wote wale ambao watajitolea. Bridge kama hii sio pekee ambayo iko kwa hii ward ama kwa county, ni mingi. Kama kwa hii ward pekee bridge kama hizi ni tatu ambazo ziko in the same condition and in the same shape. Ukienda pia ward zingine utapata bridges kama hizi, na inakuwa challenge kubwa sana kwa sababu wakati kama huu wa mvua watu wetu wanapata shida kuvuka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo ingine.
So tumekuja hapa leo kujenga hii bridge na ni Wakenya wataijenga. Wakenya wataijenga na hii ni kitu tutapiga na Fred, hata kama ni kitu ya one time inasaidia community. Piga just a basic design. Hatujengi zile bridge kama za China. Mtoto apite na kuwe safe. Yes. Mtoto apite na kuwe safe. Watu wanaumia, hata Fred ameumia. So it's not a big budget.
Hii daraja imeshinda ikitusumbua kwa shughuli mingi tumeifanyia, tunakuwa tukivuka kutoka hapa tunapima majani chai hii side ingine, watoto nao wanasoma hii side ingine. Hata vile mvua inanyesha, shida zimekuwa mingi, daraja yenyewe imekuwa ikivunjika vunjika. Kama juzi kuna mtoto wangu tulianguka na yeye usiku, ilikuwa masaa 11 asubuhi wakienda shule, tukaanguka na yeye ndani ya maji, tukasombwa kidogo, tukaenda kumuokotea na distance. Nitaomba tu kama naweza saidiana, Eric ametutembelea hivi kwa Mondi, tunadhani atatusaidia.